Vipi mwanamichezo wa Mawengi TV? Bana, mimi ni Karimu Mashaka, lakini Mawengi TV imeweza kufika hapa katika uwanja wa BENJAMIN MKAPA kama unavyoona kwa nje, ambapo leo tunafahamu kabisa kuna mchezo wa NBC Premier League unaokutanisha AZAM FC dhidi ya YANGA, lakini kiuhalisia Young Africans ndiye mwenyeji wa mchezo huu wa NBC Premier League akiwakaribisha wana lambalamba. Baadaye kidogo majira saa 12:30 taweza kushuhudia mchezo wa leo kati ya Young Africans dhidi ya AZAM FC. Kubwa zaidi tunakufahamisha kile ambacho kinaendelea hapa nje ya uwanja wa BENJAMIN MKAPA. Kama unavyoona nyuma yangu mashabiki ambao wameshafika mapema kabisa kwa ajili ya kuweza kufanya maandalizi ya kuingia kuitazama timu zao mbili, YANGA na AZAM. Ni hapa kama unavyoona ni masaa ya hapo baadaye mchezo utaweza kuchezwa live, utaweza kushuhudia hapa, lakini nikukumbushe ni mchezo ambao umebeba mambo mengi kweli kweli. Kama mpaka sasa hivi inafahamika kinara wa ligi kuu mpaka sasa hivi michezo mitano ni Simba, lakini pia nafasi ya pili yupo YANGA, yupo AZAM, nafasi ya tatu yupo Young Africans ambaye hii leo anayeshuka dimbani kwa ajili ya kuweza kukutana na AZAM FC ambao wote wawili, timu zote mbili zipo kwa ajili ya kugombea nafasi ya kwanza pale juu. Lakini pia mchezo wa leo una vita ya clean sheet ambapo inafahamika Djigui Diarra ndiye anayeongoza kwa clean sheet, lakini pia na goalkeeper wa AZAM wanafuatana pale. Lakini pia isitoshe mpaka sasa hivi timu zote mbili zina wachezaji ambao wana magoli zaidi ya mawili. Kwa upande wa Young Africans yuko Pacome, Max Nzengeli wana magoli matatu na assist, lakini kwa upande wa AZAM FC yupo Faisal Salum ambaye ana magoli matano akiwa amezidiwa goli moja na Prince Du akiwa amezidiwa goli moja na Jean Baleke wa Simba. Haya yote tutatazama hapa. Ni mchezo ambao umekusanya vita tofauti tofauti katika mashindano, katika kuwania nafasi tofauti tofauti za mchezaji mmoja mmoja. Lakini saa 12:30 mpaka dakika zitakapokuwa zimetamatika 90 kwenda kufahamu ni nani zaidi atakuwa mbabe wa mwenzio, ni nani ataweza kuongoza ligi kwa muda huu, lakini pia ni nani atampisha mwenzio. Young Africans ataongoza ligi au AZAM atashuka chini. Lakini pia mchezo huu unaweza kubeba taswira ya kuweza kuvunja uteja. AZAM FC michezo mitatu ya mwisho hajapata matokeo mazuri mbele ya Young Africans. Ameweza kupoteza katika mchezo wa ligi kuu miwili, lakini pia katika mchezo wa ngao ya jamii. Na mara ya mwisho nikumbushe tu kwamba AZAM FC aliweza kupoteza kwa magoli 3-2 dhidi ya YANGA. Na leo hii je, ataendelea kuendeleza uteja mbele ya Young Africans? Lakini pia Young Africans leo ataweza kuibuka na ushindi na kuweza kujihakikishia anaongoza ligi? Ni hapa katika uwanja wa BENJAMIN MKAPA. Ni kama unavyoona mpaka sasa hivi ni mashabiki hapa wapo kwa ajili ya kusubiria mchezo mtarange wenyewe. Ni weekend ya Jumatatu, lakini mashabiki wameweza kujitokeza mpaka sasa hivi kufika mpaka baadaye watu watakuwa wamejaa kweli kweli kama unavyoona hapa. Na sisi kazi yetu Mawengi TV ni kuhakikisha tunakuletea kila kitu ambacho kinajiri hapa katika uwanja wa BENJAMIN MKAPA. Cha msingi kaa karibu na Mawengi TV utaweza kupata taarifa zote zinazohusiana na mchezo wa leo kati ya Young Africans dhidi ya AZAM FC. Kama unavyoona wengine hapo ndo wanaingia mashabiki kuweza kushuhudia mchezo huu mkubwa, ikiwa ni dabi, nasema dabi ya pili baada ya Simba na YANGA. Hii ni mchezo mkubwa unaofuata unaokutanisha YANGA dhidi ya AZAM. Lakini ukiachilia mbali YANGA na Simba, Simba na AZAM pia ni mchezo ambao unatajwa kuwa mchezo mkubwa. Leo hii Mawengi TV tupo hapa, tunakuhakikishia tunakupa kila kitu kinachoendelea. Nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zinazoendelea, taarifa zetu tofauti tofauti zinazoendelea kutokea duniani. Lakini kwa leo jikite katika televisheni yako au YouTube channel yako ya Mawengi TV ili uweze kupata update zote za mchezo wa leo Young Africans dhidi ya AZAM FC. Na hapa ngoja tuweze kutazama mashabiki wao wanasemaje kuelekea katika mchezo wa leo. Ninao hapa mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza katika kushuhudia mchezo wa leo, ambapo muda sio mrefu utaweza kuanza na kutimbia katika dimba hili la BENJAMIN MKAPA. Tuwasikilize mashabiki, tuzungumze nao, tusikie wanasemaje kuelekea mchezo wa leo.
Sasa mambo vipi?
Bana fresh bro.
Naona umejitokeza hapa katika uwanja wa BENJAMIN MKAPA.
Nyama ni ndio.
Najua lengo kubwa ni kuweza kutazama mechi kati ya YANGA na AZAM.
Yes.
Unafahamika kwa majina gani?
Mimi naitwa Official The Don 7, Instagram unanitambua hivyo. Mimi ni mwananchi halisi, shabiki wa Young Africans Sports Club.
Okay, nilitaka kuuliza unashabikia timu gani kwa sababu sijaona icon yoyote ambayo inakutambulisha kwamba wewe ni timu gani.
Ndio, mimi ni mwananchi.
Sawa, tuzungumzie mchezo wa leo. Mchezo wa leo unaonaje? Utakuwa mgumu au utakuwa mwepesi kiasi?
Mchezo mwepesi sana bro. AZAM wa kwetu wale. Nimeangalia mechi zao mbili za mwisho hizi dhidi ya Kosi na Dodoma Jiji, sijaona timu ya kumsumbua YANGA pale. Wameshinda Mkwakwani goli nyingi ndio vile unavyoona. Kipa ndio kajiforget amepata ushindi. Dodoma kule wanalilia goli ambayo sio halali. Wanakuja na mziki wetu wa YANGA. Sisi tunaua mtu babu.
Lakini ukiangalia takwimu za michezo miwili mitatu, YANGA mnakutana na AZAM kwenye ligi kuu, huwaga mna ni timu ambazo zinafungana magoli mengi.
Ndio. Naelewa.
Leo tutegemee kuona challenge kiasi gani, magoli mengi au tegemee kuona uhaba wa magoli wa
Magoli ni mengi mzee, na ule mnara wa 5G unarudi hapa leo. Mimi nakwambia, tulikuwa tunapiga goli nyingi bila Pacome Zouzoua. Pacome yupo pale bro. Asisi yupo pale.
Lakini wana kawaida, lakini wana Bangala na Faisal ambao wamepita YANGA.
Hamna bro. Mchezaji gani bora akaenda Chamazi akafanya vizuri kaka? Unaelewa? Kila akienda kwa na shughuli, sisi tunamaliza hapa taifa hapa, mechi inaisha hapa hapa, goli nyingi. AZAM hamna kitu babu. Mimi nimeangalia mechi zao mbili sijaona chochote cha kuwatisha YANGA.
Lakini kumbuka wapo nafasi ya pili na leo wanataka kuvunja uteja.
Hizo namba hata Mashujaa waliongoza ligi ndio utasema ndio bingwa. Mwenye ligi anajulikana ni Young Africans Sports Club. Hakuna kupindua mechi babu.
Mechi ya leo
Bado wa YANGA ni ubofu tu, wengine wote tunachapa.
Urefu
Kidogo challenge wanajaribu kutupa challenge lakini hatuwezi bado hao wengine.
umewapa nini?
Wasije kabisa ule mziki wa Yesu.
Unaiona mechi ya leo ikiisha na magoli mangapi?
Mechi ya leo mapema mno. Kwa kutabiri mimi nishakwambia 5G narudi hapo, ule mara 5G narudi hapo. Tumehamisha kutoka kwao Chamazi na kuja Taifa.
Katika hiyo 5G ambayo unaitabiri, pengine unaweza kuniambia ni wachezaji kama wangapi wanaweza kuhusika kwenye magoli?
Sisi uzuri wa YANGA, sisi uzuri wa YANGA yeyote anaweka. Unashangaa katokea kapteni kaweka, unashangaa. Kikubwa tu mnara 5G urudi. Ndio matarajio yetu.
Una lipi la kuambia wananchi wenzako kuelekea mchezo wa leo?
Mchezo wa leo imani ni kubwa sana kwa timu yetu, hatuna wasiwasi na timu. Waje tu kwa wingi uwanjani kushangilia mechi. Ushindi ni lazima.
Nikushukuru kwa muda wako.
Hamna noma bro.
Zabe.
Fresh na kwayo.
Shwari, majina yako nafahamika kama nani?
Bwana anajulikana kwa jina la Tunda JR.
Tunda, nimeona umeweza kufika hapa kwa ajili ya kuisupport moja kwa moja Young Africans. Nimeona icon ya jezi umevaa. AZAM leo mnawakaribisha katika uwanja huu. Unaona mchezo ukiwa namna gani kwa upande wako?
Mara zote mechi ya YANGA na AZAM haijawahi kuwa nyepesi. Lakini pamoja na ugumu na kila kitu, ila hawajawahi kupata matokeo. Kwa hiyo watarukaruka end of point wataacha pointi 3. Tutawapasua.
Mchezo wa leo ni mchezo ambao umebeba mengi. Kwanza atakayeshinda hii leo ataenda kukaa pale juu, atakuwa nafasi ya kwanza. Lakini pia una vita ya kutafuta golikipa atakayekuwa na clean sheet nyingi. Lakini pia tukienda mbali zaidi, una timu zote mbili zina wachezaji ambao wamescore magoli kuanzia 3 na kuendelea. Hii haikupi pengine hofu ya kuweza kuiangalia AZAM kwa jicho lingine la pili na kwa kuhitaji kuvunja uteja wa kufungwa na YANGA?
Sasa rafiki yangu nayo nazungumzia magoli matatu ya timu kuwa pungufu. Matatu nazungumzia kwa upande wa AZAM, si yale timu ilikuwa na wachezaji 6.
Lakini yanahesabika kama magoli mengine.
Hesabika, lakini si ilikuwa na wachezaji 6. Kwa hiyo kwenye magoli kwa patoe. Yaani kwa kifupi wale watarukaruka end of point watalala tu. Ya kwa quality kikosi chetu tulikuwa nacho sasa hivi. I say naonea huruma AZAM. Yaani kama ingekuwa ni mimi mmiliki wa AZAM, bora asingeongeza timu. Maana yake leo watakuja kufa kifo kibaya sana.
Kwa haraka haraka ukitazama mchezo wa leo, una uhakika wa kushinda goli ngapi na kikosi chako cha
2 kwenda juu. Yaani sio kosi 2 kwenda juu.
Imagine ndio ungepewa viatu vya Gamondi leo hii ukae kwenye benchi, kikosi gani ungeanza nacho?
Unajua timu ya YANGA sasa hivi hata ukimpa watoto wazaliwa leo anakupangia kikosi. Na atakachokipanga na timu yote kinapata ushindi. Golini ile Diarra Kuria.
Lakini mchezo dhidi ya Ihefu mashabiki mlilalamika kwamba amepangwa kikosi ndio maana amekosa matokeo.
Sio shida.
Yaani wewe unakuwaje unasema kwamba yeyote?
Sio shida. Yaani Ihefu na namna yao. Matokeo wanayopata na namna yao. Ndio maana akitoka kule nguvu anayotumia wanaendelea kupiga piga mpaka unaonea huruma. Kwa hiyo Ihefu kuifunga YANGA sasa kama vile kunguru kumnyia binadamu. Na sio kwamba kwa uwezo, yaani kama kunguru, yaani bahati mbaya wakati inatokea, lakini sio kwa kusema kwamba uwezo.
Bahati mbaya inatokea kila siku basi.
Sio kila siku.
Bahati mbaya inaweza ikatokea
Kwani tumekutana mara ngapi Ihefu?
siku iliyopita amekufunga.
Alafu baada ya hapo
Msimu huu tena amekufunga katikati mwishoni mwa msimu ulimfunga.
Wapi?
Alikufungia Mbarali.
Mbarali. Alipokuja da Sasa
Akafunga. ulirudi kwake ukafunga.
Sasa namsubiri tena hapa. Na ndo mara yake hiyo mara yake msimu wake wa mwisho za kuja kunifunga kwa sababu tukajua kwamba msimu uliopita sema kunguru unyagi na damu. Akajifanya naye mwaka huu kutoa tena vile vile. Sasa ndo msimu wake wa mwisho. Kwanza namuona huruma hii mechi ya marudiano. Nikimkosa tano na acha kushabikia mpira kabisa.
Turudi kwenye mechi ya leo. Mechi ya leo una kitu cha kuambia mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo wa leo kabla ya dakika 90 kumalizika?
Mashabiki wa Yanga kama unavyowaona, kwanza mapema sana wako hapa leo, ingawa mechi ni saa 1. Kwa maana gani? Kwamba quality ya kikosi chao, ubora wa wachezaji waliokuwa nao ndio unaotupa juhudi kwa kuwa mapema hapa kuja sasa hivi umeona jua linawaka, mechi saa 1 tuko hapa.
Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Haina shida sana.
Dada, mambo vipi?
Poa.
Unafahamika kama nani?
Dorcas.
Naona umevaa jezi ya Yanga, ni mshabiki wa Yanga.
Yeah.
Kitu gani kimekuvutia sana kuweza kuja kuishangilia timu yako ya Yanga?
Kwanza napenda sana mpira, alafu pia napenda niwe live uwanjani. Kwa hiyo yani mimi Yanga haiwezi kucheza taifa afu nipo dai afu nikose, hapana.
Kwenye mchezo wa leo dhidi ya Azam unaona mkishinda leo?
Yeah, naona ushindi kabisa, wazi tena mapema kabisa.
Azam hawaogopi?
Hapana, hapana.
Wana kikosi kizuri, lakini wana Faisal, wana Duku.
Naweza kikosi chao ni mara 50 ya kikosi chetu. Kwa hiyo siwezi kumwogopa Azam hata dakika moja.
Kwa hiyo leo unategemea kama ushindi wa magoli mangapi dhidi ya Azam? Au unaogopa tu unasema dakika 90 zitaongea?
Siwezi kusema dakika 90 ndio kuongea, yani kwa haraka haraka Azam sijui goli 3.
Na leo unanihakikishia kwamba mnarudi kileleni mnaongoza?
Yaani pale ni kama vile tembo alikuwa juu ya mti, kwa muda wote anaanguka nao.
Okay, basi una lipi pengine la kuzungumza kuambia mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo wa leo?
Mashabiki wa Yanga tupunguze kula vitu vya sukari, maana tutakufa kwa kisukari, sio kwa hizi raha za timu yetu.
Nikushukuru kwa muda.
Asante.
Mchezo unakuwaje?
Fresh.
Unafahamika kwa majina gani?
Asante Ramadhani Kiamu.
Leo nakuona umeweza kujitokeza kwa mara nyingine kuishangilia klabu ya Yanga. Mchezo wa leo unauzungumziaje na unaonaje? Utakuwa mwepesi au utakuwa mgumu? Na kama utakuwa mgumu au mwepesi, utakuwa mgumu kiasi gani?
Ni mwepesi tu kwa sababu tuna uzoefu nao Azam.
Uwepesi wa mechi hii uko wapi?
Uwepesi wao kama tupo vizuri na watu wa kupata ushindi tunao, si hatuna shida.
Lakini mmekuwa mkishinda kwa tabu mbele ya Azam.
Hata kama kwa tabu, lakini matokeo tutayapata mazuri.
Kitu gani kinakupa ujasiri wa kuamini kwamba leo unampiga Azam?
Ujasiri nilionao, naona sio mara ya kwanza itakuwa kumfunga. Ndio maana najipa imani.
Labda siri kubwa iliyopo nyuma ya pazia ambayo inawapelekea ninyi msimwogope Azam leo.
Azam. Tuna siri kubwa sana, kuna mapazia, kuna siri kuonekana hawa tunawapiga yani. Watu tuna uzoefu nao tu Azam.
Wewe unawaambiaje Azam wao wajeje, wajipange vipi yani?
Vizuri.
Waje vizuri. Wakija vibaya watapiga zao Sawa.
Zile zile.
Basi nakushukuru kwa muda wako.
Asante.